Odi.
Nani?
Mwasiti. Vipi shemeji?
Fresh vipi?
Safi, mbona umekaa hiyo kutoka nje? Eh?
Wewe sema kilichokuleta bwana, na shida gani?
Sawa, kilichonileta unakijua. Maana ulinipigia simu nije tu. Jambo letu tuliloongea kwamba nije tumalizane.
Mimi niko busy bwana.
Si shemeji, uko busy kivipi wakati tushaongea na umeniambia kabisa nije. Sasa nimefika hapa unataka kuniambia mambo mengine tena.
Wewe unajua maana kuwa busy? Mimi niko busy. Sawa. Wewe nenda, siku nyingine nitakupigia simu.
Shemeji, kwani tukiingia hapo tukifanya vyetu tulivyokubaliana kuna shida gani? Si haraka haraka tu.
Unajua maana ya mtu kuwa busy kwanza? Maana ya mtu kuwa busy, yani mtu akwambia kwamba niko busy, unajua maana ya kuwa busy? Yaani mimi niko busy yani. Yaani busy tu yani. Si umeelewa? Alafu sikiliza. Mimi kama mteja, wewe muuzaji. Kwa kuna siku nyingine sasa kununua bidhaa yako inatosha. Tena ondoka haraka kwa sababu Sofia anawahi kurudi kishenzi kanipigia simu kwa njiani.
Yaani shemeji, unachofanya sio vizuri. Yaani sio kabisa. Yaani umenitoa nyumbani mimi haraka haraka nakuja nimalize mambo yangu niondoke. Tena hapo tena unanistopisha. Ndio mambo gani sasa hayo?
Unaondoka bado upo?
Sawa. Kwa hiyo tunafanyaje?
Takupigia simu. Unajua maana kupiga simu? Takupigia simu. Wewe unataka mpaka Sofia akukute hapa hapa mlangoni? Hebu nenda bwana. Wewe nenda kupigia simu, wewe nenda.
You know, sometimes the love walks away, but the hearts never forget, baby. No matter the distance, no matter the silence, I still feel you. I still need you. This ain't just a song, it's my soul calling. Come back, baby. Come back to me. You know I miss you. I love you, baby. Love you so much.
Ngoja kwanza. Vile viatu ni sio vya Zawadi kweli vile? Au nimefananisha? Vile itakuwa vya Zawadi tu vile. Vile vitakuwa vya Zawadi. Ngoja kwanza niende nikahakikishe kwanza Zawadi yupo au hayupo. Ngoja kwanza niende. Odi. Odi. Aha. Ina maana vile viatu unavyoona kwa MWALUVANDA ni vya Zawadi. Na Zawadi kafuata nini pale kwa MWALUVANDA? Hivi huyu mwanamke anatafutia nini lakini? Si nishamkataza kwamba asiende kwa MWALUVANDA? Eh?
Unafanya nini kwangu? Hmm? Nimekuleta nini? Naona unaongea peke yako.
Eti kimenileta nini? Nimekufuata kwako hapa. Nataka unijibu swali na swali langu hili moja. Kwa MWALUVANDA ulifuata nini pale? Eh?
Unaniuliza wewe kama nani? Eh?
Eti kama nani? Hivi wewe mwanamke. Hivi hujanielewa ile siku nilivyokuambia? Eh? Haikuingia akilini kwamba siku ile mtu fulani akanambia nisiende kwa MWALUVANDA mpaka wiki mbili. Hivi wiki mbili zimefika kweli? Na kwa MWALUVANDA umefuata nini? Yaani kile kwa MWALUVANDA kutoa mguu wako kwenda kwa MWALUVANDA umefuata nini?
Oh. Njoo nikwambie shoga yangu. Sitaki mambo ya kunifuatilia, sawa? Nilikoenda kwa MWALUVANDA si anakopesha hela, nimeenda kukopa hela, sawa? Eh? Hapa tumekutana mjini, Tuishiana kimjini mjini, mambo ya kunifuatilia sitaki. Sawa dada? Jishikilie.
Ina maana kile ninachofanya MWALUVANDA na wewe umekifanya, si ndio? Hivyo mwanamke, mbona una tamaa sana wewe? Eh? Mbona una tamaa sana? Lakini si nilikwambia kwamba usiende baada ya wiki 2. Sasa sikiza. Nataka nakupa hili onyo. Sitaki nikuone tena kwa MWALUVANDA. Si umenielewa? Umenielewa?
Mama we, usinipande kichwani. Sawa? Kama wewe ulienda kule na mimi nimeenda kivyangu, nimepata hela tena nyingi tu za kutosha.
Eh.
Umesikia? Kama tumekutana mjini, sheki mjini. Mimi na wewe sio ndugu wala hatujazaliwa tumbo moja, sawa? Na wala sikujui.
Yaani mwanamke. Sasa sikiliza. Narudia tena. Onyo wangu ni moja. Sitaki nikuone kwa MWALUVANDA tena. Si umenielewa? Sihitaji.
Mama we, usinipande kichwani, usinipandishe nini? Kisukari, sawa?
Hivi
Wewe moja una mwanaume, sawa? Tuache sisi wadada, ambao hatuna mume.
hebu sikiliza wewe dada, naomba usiniharibie ugali wangu. Si umenielewa?
Yaani ugali wako wewe na mume wako ukutoshi mpaka uende ugali wa kwa MWALUVANDA. MWALUVANDA ni mume wa mtu, sawa mama?
Hiyo haikuhusu. Iwe mume wa mtu au mume wangu, hiyo haikuhusu. Ninachokuomba, achana na MWALUVANDA. Sitaki uniharibie mambo. Hivi kwa nini wewe mwanamke usikii? Hebu niachie basi MWALUVANDA wangu.
Mama we, wewe una mume, baki na mume wako, sawa? Sisi wanawake tuko single, tuachie, sawa mama? Upo?
Hebu nitokege.
Nikutokee nini? Naomba uondoke na usinipande kichwani, sawa? Usinipandishe kisukari, sawa mama? Peleka mashara yako.
Sawa, naondoka. Lakini jua utanitambua mimi ni Wasiti au ni nani. Nitakuonyesha. Mbwa wewe.
We mama, usinitishie, utanionyesha nini wewe? Nenda huko kwa mume wako. We mdada vipi?
Yeah.
Nani huyo?
Na kama maumivu yameshanipiga mpaka basi, na kama machozi yameshakwenda gana maji, nachohitaji ni mapenzi yako baby.
Kuna nani hapo?
Ooh, ooh. Nifanye tena niwe wako baby. Oh, yeah. Kama nimekosa, I'm sorry, sorry, darling, darling, I'm sorry. Come back home, baby.
Come back, baby, baby, come back home, Come back, daddy, daddy, oh yeah.
Yeah. Oh yeah.
Come back, baby, baby, come back,
Oh yeah.
Come back, daddy, oh yeah.
Mke wangu, shida nini?
Hakuna shida.
Kumbe tatizo.
Nimekwambia hamna tatizo. Kwani kuna shida gani? Unaniuliza hivi maswali yote hayo?
Unaonekana tuna tatizo afu unaniambia hamna tatizo kivipi yani?
Wewe elewa hivyo.
Eh? Umerudi, nimesikia mtu kama anataka kufungua mlango. Natoka nje simuoni mtu. Ni wewe au? Na ulikuwa wapi?
Kwani
Eh? Umeniacha ndani, umetoka, hujaaga, ulikuwa wapi? Eh?
hivyo mwanaume, mbona maswali mengi eh?
Lazima nikuulize, si mke wangu, wewe unataka nikamuulize nani? Eh? Unataka nikamuulize nani kama sio wewe? Eti ulikuwa wapi?
Matembezi.
Matembezi?
Mm.
Hayo matembezi ulienda kufanya kazi gani huko? Mpaka mimi unaniacha na unajua kabisa mimi naumwa. Mwa ujue.
Alafu wewe mwanaume usinichukulie poa. Umenielewa eh?
Usiniambie nikuchukulie poa. Wewe hujui kama mimi naumwa afu unatoka bila kusema. Eh? Ningezidiwa humo ndani.
Kuzidiwa wewe muda wote au unaumwa tu. Si ulipona wewe uko vizuri? Alafu usinichanganye.
Nani kakwambia mimi nimepona? Eh? Au kisa unanyanyasa mwanangu sina kazi? Eh? Mimi sio kama napenda, sawa bwana.
Mimi nina michongo yangu na iseti kika, mbona kila kitu kitakuwa sawa mamkali, mbona hivyo? Eh?
Afu usiniletee pigo zako za kiuni, umenielewa?
Sio pigo za kiuni, mimi sio muuni mamkali, mwenyewe unaelewa kabisa.
Za kiuni hizo.
Sawa bwana, mimi naumwa na nikikwambia naumwa ujue naumwa kweli. Sikudanganyi, kwani nikudanganye? Eh?
Hebu nisubiri nikuulize swali. Dawa umetumia hujatumia?
Dawa natumia.
Si uko vizuri, unajisikia vizuri?
Si, bado sijakaa sawa.
Sasa bado hujakaa sawa, upo smart hivyo.
Eh.
Unasema bado hujakaa sawa, umekaa zako ndani tu.
Sasa usmart, kwa hiyo sasa unataka mimi kila nikipita niwe mchafu wewe unadhani watu watakuonaje? Eh? Mimi nikiwa mchafu wewe watu watakuonaje?
Au sio?
Eh, lazima niwe smart. Umeona?
Hebu usiniletee pigo zako.
Alafu mwenyewe mishe zangu unazijua. Nimetoka kuongea na blaza mkubwa juzi tu hapa. Sawa bwana. Siku sio nyingi mambo yatakuwa sawa. Umeona sasa unavyojinunisha nunisha na kwa sio kweli bwana. Unanuna nini sasa?
Unajua usinichanganye. Yaani umekuja hapa unaleta pigo zako hazieleweki kitu sitaki.
Sikuchanganyi.
Umenielewa?
Pigo gani nakuletea wewe hapa?
Si umenielewa?
Umetoka ulipotoka, ingia ndani kwanza unione mumeo naendeleaje, afu fanya mambo yako. Wewe unakuja unakaa hapa vizimbani ili iweje? Watu wanaopita kuonaje? Au watanionaje mimi? Eh? Sio kweli bwana. Unachokifanya huko mimi sijapenda kweli, yani ninavyokuambia mke wangu. Sijui unanielewa? Alafu usipende kununa nuna. Sawa, kama kuna tatizo nielekeze tujue tunasolve vipi. So unakaa hapa vizimbani unanuna nuna inakuwaje? Eh, wewe unajua kama mimi nimekula au sijala? Tokea uondoke. Eh?
Hivyo unajielewa unachoongea? Uliacha hela hapo mpaka nikaja nimekuchukia.
Hata kama wewe unajua mke wangu mimi naumwa, eh? Mimi hela naipatia wapi?
So, yani wewe mbona hujielewi eh?
Jiongeze siku moja moja, mbona nakuachaga vichenji unashindwa hata kuweka akiba bwana?
Vichenji gani unavyozungumzia?
Ah, unazingua.
Ulini umenipa hiyo hela wewe? Eh? Muda wote upo ndani umelala tu.
Siku kibao, mbona mara nyingi nakupa bwana? Au sasa hivi kisa sina hela? Eh?
Afu usinichanganye.
Unaamua kunyanyasa. Mimi sikuchanganyi mamkali, mimi sikuchanganyi. Sifanye hivyo bwana. Sawa. Sasa sikia. Tuzame ndichi. Twende tukaongelee ndani hapa majirani kibao. Sawa, sio basi twende. Twende bwana, na nini? Mpaka nikubembeleze bembeleze, eh? Acha hivyo bwana.
Yaani bora nilivyokukuta hata hapa nje. Yaani hivi wewe ni ndugu wa aina gani? Au wewe ni rafiki wa aina gani? Eh? Kumbe wewe ni nyoka Mwasiti, eh? Wewe ni nyoka tena panya unang'ata huku unapuliza. Sasa sikiliza. Unaweza ukaniambia ndani kwangu ulifuata nini? Na kwa nini umekuja nyumbani kwangu bila taarifa?
Ndani kwa
Hmm?
kuja kwako. Hivi da Sophie, mimi nitakujaje bila kukupigia simu? Na unajua kabisa nikitaka kuja kwako lazima nikupigie simu.
Kwa hiyo unakataa. Unakataa. Kwa hiyo unataka kuniaminisha kuwa Zawadi kaniambia uongo. Hmm? Nisikilize. Kila kitu ulichokifanya nimehadisiwa na Zawadi. Ulikopo unafanya nini na mme wangu ndani? Ingali mimi sikuwepo. Mbona nikiwepo uwaga unaishia nje? Na kwa nini mimi sikuwepo na ukaingia ndani kwangu? Na kwa ruksa ya nani?
Da Sophie, hivi nitaingia jirani kwako bila taarifa dadangu? Eh? Nije tu kurupu kurupu, nije tu niingie kwako bila taarifa yoyote na wewe haupo.
Sasa sikiliza, hilo swali unalojiuliza na mimi nimejiuliza hivyo hivyo. Ni kwa nini umekuja kwangu bila kunipigia simu? Hili jambo ni geni kwangu. Ndio maana nimekuja nataka majibu. Ni kwa nini umekuja kwangu bila ruksa?
Mimi sikuja da Sophie. Na siku ya pili sijakutana na wewe Zawadi. Sasa unataka kuniambia kwamba maneno yako kakupa Zawadi, kanionea wapi? Eh? Dada yangu, mimi nahangaika wiki nzima namuguza mgonjwa ndani. Mbona mimi nikajua pengine unatoka huko unakuja kumwangalia mgonjwa.
Ah,
Dadangu,
kumbe una mgonjwa na mimi sijui.
nauguza dadangu. Na siku ya pili leo mume wangu anaumwa. Mimi nikajua pengine umepata taarifa wewe ugonjwa wa mume wangu.
Mwasiti. Kwa hiyo kumbe una mgonjwa humu ndani Na mimi sizijui hizo taarifa.
Da Sofi, nimechanganyikiwa, nimeshinda kuchukua simu nikupigie.
Pole sana shoga yangu, sikujua. Lakini huyu Zawadi alikopa na maana gani ya kuniambia mimi hayo maneno?
Ndo
Kwa hiyo Zawadi ni mbea.
dadangu, watu sio wazuri, wanataka mimi na wewe tugombane tu, hata ile kuombeana chumvi tusiombane, ndio wanachotaka hicho.
Pole shoga yangu, nisamee mwenzako kwenye swala la mme wangu nikilisikia uwaga na vulugwa kabisa na changanyikiwa, yaani hata kuua naweza. Pole shoga yangu, manake nilipaniki kweli.
Sawa, haina shida. Basi naomba uingie hata kidogo umuangalie nini mume wangu hata kidogo.
Umeona, yani hapa njiani huko ndo nimepata hizo taarifa, yani nikawaka, lakini mguu huu nilikopo naenda saluni kwangu. Kwa hiyo mi naona acha tu niende kwanza saluni, ila jioni nitakuja rasmi kumuona mgonjwa. Mpe pole.
Sawa. Sawa, mimi nitafikisha ujumbe lakini usikose kuja. Sawa.
Haya, mpe mgonjwa pole, mwambie nitakuja kumuona.
Sawa, nitafikisha ujumbe. Basi utaporudi upitie hapa.
Haya basi, sawa basi, kwa heri.
Sawa, uende salama.
Haya.
Sawa.
IB Records.
Oh, na kama maumivu yameshanipiga mpaka basi, na kama machozi
Hey. Nilichokisikia nje kwa cha ukweli au kina utofauti na nilichokisikia?
Kitu gani hicho mume wangu?
Wewe ulikuwa unaongea na nani hapo nje?
Nilikuwa naongea na Sofi.
Sofia gani?
Sio pale jirani yetu.
Wewe unataka kuniambia wewe kwenda kwa Sofia kuchukua hela ya dawa, si ndio?
Mume wangu. Nilienda sasa.
Ulienda na kati umekiri mwenyewe hapo nje.
Mume wangu.
Eh?
Mbona sasa
Hivyo unataka kunionaje mimi? Kwa unataka kuniambia zile dawa ulitolea wapi au hiyo hela ya dawa ulitolea wapi? Eh? Eti. Hela ya dawa na zile dawa ulizitolea wapi? Naomba unijibu.
Mume wangu, si nimeenda huko kwa majirani kuomba kwa
Majirani gani? Wewe kuna kitu unanificha, si ndio maana yake? Eh? Kuna kitu unanificha?
Ah ah, sikufichi mume.
Kumbe shida nini unashindwa kuniambia hapa mpaka unajiumauma? Eh? Shida nini? Wewe ulikuwa wapi? Zile dawa umezitolea wapi?
Mume wangu, zile dawa
Usinipandishe kisukari, yani hapa yenyewe ninaumwa mwenyewe unajua kabisa ni mke wangu. Sawa? Wewe mwenyewe unajua kabisa kama mume unaumwa. Sasa unataka kuniongezea maradhi mengine ambayo hayana kichwa wala miguu.
Mume wangu hamna shida, ni vile tu na Sofi alikuja, kuna vitu tulikuwa tunaongea, sio mambo hayo.
Mambo gani?
Na zile dawa kwamba kuhusu dawa ndio nilienda kwa Da Sofi. Nimeenda kule kwa Da Sofi sikumkuta, nimekuta mume wake kwa bahati nzuri. Ndio nimemuomba yeye hela, kwa hiyo kaniazima, nimeenda kuchukua kununua zile dawa. Mume wangu, usifikirie vibaya.
Mume wake kivipi yani? Wewe tangu lini ukawa na mazoea na mume wake mpaka akakupa hela?
Sasa si ni mwazima jake, lakini mimi sijamuomba, nimemwazima, afu ukimaliza ukienda kwenye shughuli zako tutamrudishia. Ndio akaniazima hiyo hela, lakini aliposema kwamba nisimwambie Da Sofi, maana
Kivipi kwanza? Kivipi mpaka asimwambie mkewe? Kivipi?
iko hivi, yani Da Sofi hataki mume wake amkopeshe mtu yoyote hela. Maana Sofi ana roho mbaya, hataki mimi nigae, hataki kumtoeni mtu yoyote hiyo. Hataki.
Wewe Sofia ana roho mbaya.
Mimi sijui hiyo sasa. Mimi ndio nimeambiwa leo.
Sio unanipanga hapa mradi tu nikuelewe.
Sasa mimi nakupangaje mume wangu?
Sofia ana roho mbaya, si ndio?
Ndio ananiambia na roho mbaya, na mimi hilo jambo yani nimeshangaa. Hivi Da Sofi anakuwaje na roho mbaya?
Unafanani? Eh? Unafanani?
Mimi ndio sijui sasa. Hilo swali muulize mwenyewe utakuelewa.
Basi mke wangu, kama ulikuwa kweli, kama ulienda kweli na alikupa yeye baadhi ya hela na akakwambia hivyo, basi nisamehe. Sawa. Samehe.
Sitaki. Mbona unapenda kunihukumu tu muda wote?
Samehe bwana.
Hata uweni unatokea.
Mimi nilijua, mimi sikujua. Samehe bwana. Samehe. Sawa. Umesamehe?
Sijakusamehe.
Kwa nini sasa?
Love you so much.
Mpaka unifikie.